Wa Bodi JUMAZA Taifa. Mengi yameshazungumzwa na yote naunga mkono 100 kwenye 100. Allah tuwafikishe tuweze kuyatekeleza yale ambayo kwa tunaondoka nayo hapa. Mshangao zaidi laelekea au swali langu laelekea kwa tume ya uchaguzi. Sisi mashehe au viongozi wa dini mnatutwika mara nyingi sana misumari bila ya kata katika vichwa vyetu, na mara nyingi sana mnapotutwika haya, sisi kwa vile tuna jukumu la Allah Subhanahu wa Ta'ala tunalitekeleza kama vile ambapo kwamba tumeagizwa sasa hivi, na kabla ya kuagizwa ni jukumu letu kuhubiri amani na utulivu katika sehemu zetu zote tulizokuwa tunaishi na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linadhihirika katika kila sehemu ya uchaguzi au kila awamu ya uchaguzi inapokuwa inafika. Nikitoa mfano 2015 tulihubiri amani, tukafanya uchaguzi wabiha wa neema, alhamdulillahi rabbil alamin. Matokeo yakaanza kutangazwa, lakini sijui kilichotokezea, mmoja tu akabirua na koti hiyo alikuwa anasema kwamba sitachaguliwa na nani, sijui nikamtangaza mpinzani. Matokeo yake yakawa kama yaliyokuwa yametokezea, amani ikaharibika baada ya uchaguzi. Sijui utatuhakikishia vipi sisi katika suala hili kwamba mara hii itakwenda kama vile kufuata kanuni na sheria na taratibu za uchaguzi zilizokuwa zimepangwa.
Nizungumzie pointi mbili. Ya kwanza, tunawashukuru kwanza tume ya uchaguzi wamekuja hapa kuja kutuelezea kuhusu habari ya amani katika uchaguzi. Lakini je, walitushirikisha katika kuandaa taratibu za uchaguzi wenyewe utakapokuwa? Mbona malalamiko yamekuwa mengi vibarazani, kwenye kahawa tunapokaa tukazungumza na watu na sisi tuwafika watu, tuambiwe utaratibu ule ambao ulikuwa ukifuatwa zamani wa kuonesha fomu hadharani na mambo mengine, mambo ya simu na mambo mengine, tuambiwa marai yatakuwa hayapo, twasikia. Sasa nyie kama hizi ni tetezi hamzijui, mimi nakwambieni kwamba watu bado wana malalamiko kuhusu habari ya vipi uchaguzi utakabiliwa katika vituo vya uchaguzi. Wanazungumzia habari ya mawakala ambao watakuwa ni wakala mmoja kwa vyama vyote vya upinzani, lakini chama cha utawala ni wakala mmoja kwa kila kituturi. Sasa hili nalo kama ni tume ya uchaguzi, hamjawaambia mashehe mliandaa vipi hizi taratibu, hamkuwaita. La pili, kuna hawa watu wanaopita njiani alfajiri alfajiri wakifanya mazoezi, watuambia tutawagaragiza marai kuliko tulipowagaragiza mara iliyopita. Hizi nyimbo hizi kwa hawa wapitao makundi barabarani zatutia hofu, zatutia hofu. Sasa hawa mtawaambia, mtawafika vipi muwaambie kwamba haya hayafai? Mwawatia hofu watu wanaokaa sehemu za njiani, mabarabarani. Sisi tunaokaa kando ya njia tuyasikia haya asubuhi na jioni. La tatu, mimi nina wasiwasi kwamba isikuwa sasa ni mjeledi tutatumia kupiga watu, lakini ikawa sasa wakati wale wanaofanya twashindwa kuwapiga, kwa maana kuwaambia kwamba nyie ndio mnahatarisha. Twajua viongozi wetu ni hodari sana wapigania amani, lakini serikali haiendeshwi na rais. Rais ana watu nyuma ambao wanawasikiliza, ni washauri wake, na hao ikifika wakati kama hawa ndio wanaochafua nchi. Sasa waelekea vipi kumwambia rais na watu wake ambao wanamshauri? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwamba uchaguzi huu utakuwa wa huru na haki, lakini hauanzii katika kupiga kura na kutoa matokeo. Kuna wengi waliokoseshwa haki ya kujiandikisha katika daftari, na kwa sababu zake ni kutokana na sana, walikuwa wanasema alama za vidole hazisomi. Hii sijui hawa haki hii wataipata kupitia njia gani? Hilo moja. Jambo jingine, tume ya uchaguzi, niseme hivyo, nasema kulul haq walau kana mura, imepoteza imani kwa watu, hawaiamini tena kwa vitendo vyake. Kwa ushauri wangu, kama wanataka kujisalimisha mbele ya Mungu, basi wangejiuzulu kabisa, ikachaguliwa mpya. Kwa nini? Kwa sababu tokea ilipoanza mpaka tumefika sasa, sijakiona kizuri ambacho wamekifanya watu wakakisema kwamba tume ya uchaguzi imefanya vizuri hichi.
Halafu baadhi ya wale watendaji wasimamizi wa uchaguzi, mbona twawaona ni ndugu zetu, asilimia kubwa natoka kwenye vyombo vya usalama, tume ya uchaguzi tunaambiwa huru, nalo pia linatia mashaka. Ikiwa hetoka kwenye tume ya usalama, kanginga maskani tena Chama cha Mapinduzi. Ntanukuu maneno fulani ya kiongozi mmoja wa vile visiwa vya Komoro. Alisema, itakuwaje nimchague kiongozi wa tume ya uchaguzi halafu aje nitangaze mpinzani? Unaiona wapi wewe? Hilo halitokei. Kwa hiyo mimi katika kujisafisha, sisi tunatangaza amani, lakini mjue hakika 80% ya watu hawana imani na tume ya uchaguzi. Ni vyema kwa kujinusuru mbele ya Mwenyezi Mungu mukaachia ngazi wakaangalia wengine. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Hapo nyuma kuna mtu.